Karibu Ushanga TV, kituo chako pendwa kabisa, kituo bomba kinachokuletea matangazo ya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaposikia sauti hii bana, habari bomba za kimichezo, habari sahihi unazipata hapa. Unachotakiwa ukifanya ni nini? Ni kusubscribe, kukomenti pamoja na kushare. Hapo utakuwa umemaliza kabisa. Msikilizaji kwetu.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Ushanga TV kwenye kituo chako bora kabisa ambacho kinakuletea taarifa nyingi za kimichezo ambazo ni ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini leo hii tunadili hapa Tanzania kuiangazia Yanga Sport Club kuelekea msimu ujao. Kana mimi mwanzo mpaka mwisho, lakini usisahau kusubscribe kwa channel yetu Ushanga TV, subscribe, comment na share kwa watu wengine, tukufanya jambo la maana kabisa, kwa sababu tutakuwa mtu wa kwanza kufikia taarifa zetu endapo tu tutaziweka mtandaoni. Lakini pia usisahau kunifollow kwa mitandao yangu ya kijamii, natumia kama Hussein Ushanga 28, unanipata vizuri kabisa Instagram, TikTok na Facebook, unanipata huko vizuri kabisa Hussein Ushanga 28, unanipata vizuri kabisa huko. Bwana, leo hii hapa tunaangazia Yanga Sports Club kuelekea msimu ujao. Tunaangalia sajili walizozisajili na wachezaji gani wameondoka na wachezaji gani wameongeza mkataba. Tukianzia kwa wachezaji walioongeza mkataba, kuna wachezaji wengi ambao wamemaliza mkataba wao. Kuna Pacome Zouzoua, kuna Max Nzengeli, kuna Mudathir Yahya, kuna Farid Mussa, kuna Mkude, kuna wachezaji wengi sana ambao wamemaliza mkataba, lakini mchezaji mmoja wapo aliyemaliza mkataba na kuongeza mkataba na Yanga Sports Club si mwingine, huyu ni Khalid Aucho. Huyu ni kiungo kutoka Uganda na team captain wa timu ya taifa ya Uganda. Khalid Aucho ameongeza mkataba wa mwaka mmoja kwa ataitumikia Yanga 2025 kwa 2026. Khalid Aucho alijiunga na Yanga 2021, 2021 mpaka sasa almost ana misimu minne, kwa na huwa akicheza na kwa msimu wa almost ana misimu minne, almost ana misimu mitatu, almost ana misimu minne akicheza na huo anakuwa na misimu mitano akiwa na Yanga Sports Club, akiwa ni mchezaji ambaye amefanikiwa zaidi akiwa na Yanga Sports Club. Kwa hiyo Yanga Sports Club imeona ni muhimu sana kuipata huduma ya ni muhimu sana kuipata huduma tena ya kiungo kutoka Uganda Khalid Aucho, kwa sababu tangu amejiunga na Yanga amefanya wonders sana, amefanya vitu vingi sana na Yanga. Na Yanga, na ukiona mafanikio ya Yanga ujue mabegani yako kwa nanilia Khalid Aucho. Ukiona mabeki Jobu na Bacca wako, ukiona Diarra na Clean sheet, ukiona beki Jobu na Bacca wamecheza vizuri sana, unajua nyuma yao au mbele yao yuko Khalid Aucho. Kwa hiyo kupitia rais wa Yanga ameona bado anahitaji huduma ya Khalid Aucho, ndio maana wamembakiza. Ukitaka kutengeza timu, ukitaka kuboresha timu ambayo ulikuwa nayo msimu ujao, utakuwa ubakiza wale wachezaji muhimu ambao ulikuwa nao msimu uliopita, ndio hapo utaona ndio timu yako inatengemea vizuri. Lakini kama wachezaji wa msimu uliopita walifanya wonders alafu ukawauza au ukawaacha wakaenda, maana yake msimu unakuja lazima utateseka. Kwa sababu gani? Wale wachezaji walikuwa wamezoea na ambao ndio wamekupa mafanikio mazuri. Kwa hiyo Yanga wenyewe wanachokifanya ni kuwabakiza wale wachezaji ambao wamefanya vizuri zaidi msimu uliopita na kubakiza nao na kuongezea mkataba ili kuelekea msimu ujao. Wachezaji walioondoka ni Azizi Andabwile. Azizi Andabwile huyu ni mchezaji alijiunga na Yanga Sports Club ni msimu uliopita akitokea Singida Black Star. Azizi Andabwile ni mchezaji mzuri ambaye tunaweza tukasema ni mchezaji kilaka, kwa sababu ukimweka kiungo wakati anacheza, ukimweka beki anacheza, ukimweka pembeni anacheza. Kwa hiyo na alafu umri wake ulikuwa mdogo. Kwa hiyo Yanga mimi natamani angebaki, kwa sababu mchezaji mwingine ni Msonda. Msonda bana ameondoka Yanga Sports Club kutokana na kukosa pata namba ambazo zilikuwa zinamweka nje wakati mwingi sana, na kutokana na majeraha ambayo alikuwa anayapata yamemweka nje almost msimu huu hakupata nafasi sana ya kucheza msimu uliopita, na msimu huu hakupata nafasi sana ya kucheza. Kwa hiyo Yanga wameona hana tena kitu kipya cha kuwapa, kwa hiyo wameamua wamwachie aende ili watafute mbadala wake ambaye anaweza kaja kaziba na nafasi yake.
Usisahau endelea kusubscribe kwa channel yetu Ushanga TV, subscribe, comment na share kwa watu wengine kufanya jambo la maana.